Naitwa Dr.Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakusaidia kujifunza na kuyafahamu mambo mengi ya kisaikolojia, hususan katika maeneo ya familia, malezi, mahusiano, ndoa, uchumba pamoja na personal development au maendeleo binafsi. Ninatamani nikusaidie baadhi ya vitu ambavyo vitakujenga katika maisha, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video au kuingia katika channel hii, basi nikushauri na nikuombe usiache kusubscribe kwa kubonyeza kitufe cha wekundu, kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, ili kila wakati ambapo nafundisha somo jipya basi uwe wa kwanza kupata masomo haya. It's good for you, itakusaidia sana. Kama umewahi kusikiliza somo ambalo nimewahi kufundisha kuhusu alama zitakazo kusaidia kujua kwamba uko kwenye mchepuko wa kihisia au familia yako au ndoa yako au mke wako au mume wako au wewe mwenyewe uko katika mchepuko wa kihisia, basi leo nataka nikupe somo ambalo ni mwendelezo. Na kama unasikiliza somo hili kwa mara ya kwanza, basi nakushauri utafute somo lililo katika channel hii pia linalosema alama za kugundua kwamba uko au ndoa yako ipo katika mchepuko wa kihisia au emotional cheating katika ndoa yako. Na leo nataka nikupe mbinu 7 zitakazo kusaidia kuiepusha ndoa yako kwenye emotional cheating. Mbinu 7 zitakazokusaidia kuiepusha ndoa yako kwenye emotional cheating. Ni vizuri kama unaanza kutazama leo nikusaidie kujua emotional cheating ni nini. Emotional cheating ni cheating ambayo tendo la ndoa haliko involved. Kumbuka cheating zote tendo la ndoa linakuwa involved au liko about to take place, linawezekana likatokea, kuna mazingira ya tendo la ndoa kutokea. Nafahamu kabisa kwamba unapokuta message za emotional cheating ni ngumu sana kuamini kwamba hakuna sex. Kila kitu kinaonyesha kabisa hapa sex yamkini ipo, lakini ukweli ni kwamba sex hakuna na kwamba inawezekana haitokee, na yamkini hawa watu wanaheshimiana katika level ambayo wanafanya wanayafanya, lakini tu wanajizuia wasije wakafika kwenye sex. Na inaweza ikadumu miaka mingi kabisa, lakini ina athari kwa sababu inamuondoa huyu mtu kwenye connection yake na mwenza wake kihisia, inaua. Alafu huyu mtu mwenye emotional cheating na mume wako na mke wako ana replace nafasi ile. Sasa kumbuka, huyu mtu mwenye emotional cheating na mume wako au mke wako, na yeye anaweza kuwa ana ndoa kabisa, tena wengi wako hivyo, na kule hayuko satisfied. Anaweza kuwa anapata tu tendo la ndoa, lakini hapati mapenzi, hapati emotional connection, hawana urafiki, hawana communication nzuri. Anaipata wapi? Anaipata kwako, anaipata kwa mume wako. Kwa hiyo kuna kitu tunachokiita need complementarity. Mna complement mahitaji yenu. Yes, mnapata sex huku na kule, lakini sasa kuna vitu mnavikosa ambavyo una kiu navyo. Sasa unaanza kubond na mwingine, halafu mnapeana yale mahitaji yenu. Sex hakuna, lakini kuna a very big emotional connection, kuna muunganiko wa kihisia mkubwa baina yenu. Hii inaitwa emotional cheating. Sasa umeiona na nimekupa, ukiangalia ile somo nitakupa, nimekupa alama nyingi zitakazokusaidia kujua kwamba niko kwenye emotional cheating au siko kwenye emotional cheating, mume wangu au mke wangu yupo au hayupo kwenye emotional cheating. Lakini leo nataka nikupe alama, nataka nikupe mbinu zitakazokusaidia 7 kutoka. Sasa kama umegundua wewe uko katika emotional cheating au mke wako yuko katika emotional cheating au mume wako yuko katika emotional cheating, mambo yafuatayo yatakusaidia kuondoka taratibu au hata kasi kutoka katika emotional cheating hiyo, na ni vizuri muyazingatie. Jambo la kwanza, jitahidi kuongeza quality time. Jitahidi wewe na mwenza wako muwe na muda wa peke yenu. Jitahidini muwe na lunches, vyakula vya mchana pamoja, ikiwezekana nyumbani au nje ya nyumbani, mara kwa mara. Jitahidini muwe na vyakula vya jioni nyumbani au sio nyumbani. Jitahidini kutoka somewhere nje ya nyumbani, kulala nje ya nyumbani. Jitahidini kupata muda wa kuzungumza pamoja hata kama mko nyumbani. Jitahidini kuweka date pamoja, mzungumze mambo yenu, kwa sababu hiyo itaanza kuwatengenezea bond ambayo imekosekana na mwenzako akaenda upande wa pili. Jambo la pili, jitahidini sana kuimprove au kuboresha sex life yenu. Tendo lenu la ndoa Liwe bora zaidi. Hebu jifunzeni kuliongelea, hebu jifunzeni kuambiana nini unatamani mwenzako akufanyie when it comes to sex. Jitahidi kuwa huru kwa mwenzako, jitahidini kuwa creative na mbinu za hapa na pale, kama mke na mume, ruksa, kama ni kusoma vitabu, fuatilia. Nimeandika pia vitu kuhusu hivyo, lakini pia watu wengi wameandika kuhusu hivyo. Be creative, fanyeni sex life yenu iwe creative. Kuweni makini na wagunduzi zaidi ili kuongeza ladha katika tendo lenu la ndoa, kwa sababu kuna wengine ambao wamekosa hiyo ladha, na kwa sababu wanajua labda imani yake au misimamo yake inamkataza yeye kwenda kucheat, au hata anajua ni status yake anaweza kagundulika. Sasa ile kiu ya kukosa au kufurahia tendo la ndoa anaipeleka kwenye emotional cheating, anaongeza bond ya kihisia na mwenzake, alafu ana fulfill, anatimiza ile kiu yake. Kwa hiyo boresheni sana tendo lenu la ndoa. Lakini ya tatu, mnahitaji kufahamu kwamba inawahitaji ninyi wawili to make it happen. Shida moja kubwa kwenye ndoa, watu wawili, mmoja anajua kabisa kwa kweli nahitajika kufanya kitu kwa ndoa yangu, alafu mwingine amerelax, he doesn't care au she doesn't care, hajali chochote, ye yuko poa, maisha yanaendelea, kazi zinaendelea, watoto wanasoma shule, biashara imekwisha. Hamtokaa mfike popote. Fikeni sehemu mfahamu kabisa kwamba it takes two to tango, lazima inawagharimu ninyi wawili kuhakikisha kwamba you come all the way, mfike katikati, muhakikishe wote mnatakiwa kuinvest kwenye ndoa yenu. Akiinvest mmoja, imekula kwenu. Jambo la nne, be supportive. Hakikisha mnasaidiana. Saidianeni mambo ya kimwili, lakini saidianeni mambo ya kihisia. Watu wengi niliongea nao ambao wamejikuta wameingia kwenye emotional cheating, anasema nilikuwa na vitu vyangu nafuatilia, nikatamani mume wangu anisaidie kuniconnect hapa na pale, hakuniconnect, akawa anaendelea na mambo yake, lakini nikakutana na huyu baba, nikakutana na huyu kaka, akanipa namba, akaniconnect na huyu, akanipeleka kwa huyu, akanisindikiza huku, akanipelekea dokumenti zangu huku, vitu ambavyo mume angeweza kufanya kwa sababu huyu ni mke wake au huyu ni mwenzake, lakini hakufanya, kwa akajikuta ameingia kule moja kwa moja. Lakini huo ni msaada wa kimwili. Kuna msaada wa kihisia. Mke wako anataka nini? Mke anataka muwasiliane, anataka umpigie simu, anataka umuulize umekula, au mume wako anataka umappreciate, mume wako anataka umkubali, anataka ukubali jinsi anavyofanya katika maisha yako, anavyofanya kwa wazazi wako. So wewe you think that you take it for granted. Mwisho wa siku emotional needs zake zinaelemea na anakutana na mtu ambaye anamappreciate pembeni, anakutana na mtu ambaye anamwambia wewe you're a good guy, you're a good smart person, kuwe kichwa sana, we jembe. Anakutana mtu anamwambia you are a pretty woman, you're beautiful. Mwisho wa siku anaelemea na anapotea kule moja kwa moja. Lakini kitu kingine, ongezeni mawasiliano, ongezeni communication. Jitahidi sana kuambiana mambo, jitahidi sana kushare mambo yenu, mambo binafsi, mambo ya ndugu zenu, mambo ya ndoa zenu, mambo ya mali zenu, property zenu. Jitahidini kushare, jitahidini kupeana feedback, jitahidini kusikilizana, jitahidini kuambiana mambo confidently, jitahidini kuto kuficha, expose everything, uwe huru na open kwa mwenzako. Jitahidini kuwa wazi, jitahidini kushirikishana na kupeana taarifa mapema na feedback pia iwepo. Mawasiliano bora yanapunguza sana mtu kuwa na emotional cheating. Na mwisho kabisa, wewe na mume wako, wewe na mke wako, I don't know uko imani gani, uko dini gani, unasali wapi, unaamini, unaabudu nini, unafanya kitu gani, I don't know. Lakini naomba nikwambie, mkifika sehemu ambako mnaona ndoa yenu inakata tamaa au inaanza kulegalega, jifunzeni kuilinda ndoa yenu kiroho. Iombeeni ndoa yenu, fanya dua kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Rudisheni ndoa yenu katika sehemu moja. Muwe mna nyakati za kusoma pamoja maneno ya Mungu au maneno ya neno la Mungu au kuomba pamoja. Hakikisheni sio tu mnaombea watoto wenu, lakini mnaiombea ndoa yenu, mnapigana kiroho kuhakikisha kabisa ndoa yenu inasimama. Kwa sababu naomba nikwambie, kwa asilimia kubwa sana ndoa zetu zina mchango mkubwa wa kiroho kuliko hata wa kimwili. Make sure you protect your marriage spiritually. Mwisho kabisa, naomba nikukumbushe, sex huwa haipo katika emotional cheating, lakini ni muhimu sana ufahamu, akichomoka emotionally anakuwa kama sio wa kwako kabisa. Lakini nimalizie kukwambia, inawezekana sex isiwepo, but it is very harmful. Madhara yake ni makubwa sana, yamkini makubwa kuliko hata wakati kule kwingine ambako sex iko involved. Hii inaitwa emotional cheating. Jifunze zaidi kuhusu hii, itakusaidia katika maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.